Za wakati huu mtazamaji wa PMTV2, ni matumaini yetu umeanza weekend yako vizuri kabisa, lakini pia sisi kama kiburudani zaidi tunakusogezea burudani za mastaa mbalimbali kutokea hapa nchini Tanzania. Tukianzia hapa hapa nyumbani, tunakutana na msanii Billnas ambaye amefunguka kwa mara ya kwanza kuhusu ugomvi wake kati yake na Nay wa Mitego hadi kupelekana polisi. Vitu vyote hivyo, je, walimalizana au nani alianza? Vyote tunakuletea hapa PMTV2. Asa tukianzia hapa tunakumbuka kwamba Billnas alishaongelea hivyo vitu, lakini pia wakati interview yake ilivyokuwa ikiendelea na kusema kwamba milioni mia ngapi, milioni 150 kitu gani kwao, mambo safi na vitu kama hivyo. Tumemwona msanii Nandy ambaye ni mke wa Billnas alipaniki mara baada ya kuingizwa kwenye comment katika uwanja wa comment wa sehemu ya interview ambayo ilifanywa na msanii huyo Billnas, ambapo Nay alisema hivi kwamba msanii mjinga ambaye amekuwa anapenda trending kwa staili yoyote ile, aya acha nikupe unachotaka, wewe ni mwizi, ungeenda jela kwa tabia yako ya wizi. Nina kazi nyingi za kufanya, nianze kuzungumzia wewe kwenda jela hau yani. Mgande Nandy hivyo hivyo ili usije ukaendelea na udokozi. Lakini pia Nandy alienda pale akamtagi Nay kwamba kuonyesha kwamba hata mimi siwezi kukaa kimya kwa hili. Akaandika neno kwamba wewe, akaandika neno gumu kidogo mtazamaji. Jina langu limeingiaje hapo, mvuta bangi wewe? Wewe una wivu wa maendeleo, unapambana, umeshindwa, umebaki kuwa shabiki wa kuibiwa. Muibie nyie na mnacho cha kuibiwa kwanza. Endelea na chaka tu chaka zako, ujikomboe maisha upande huu mzito bobo. Utasanda kithethe wewe, na neno lingine huko la Kiswahili. Hii inaonyesha kwamba vita imezidi kupamba moto baada ya huyo rapper Nay Treble kumjibu Billnas kuhusu kile alichokisema kwamba amefanyiwa fitina za kufungwa kisa wizi ambao Nenga ameweka wazi kuwa hakuhusika na lolote. Sasa katika uwanja wa comment wa posti hiyo ndo msanii Nandy aliweza kushusha huo ujumbe kwa kile kilichosema kwamba jambo hilo limemfanya mke wa mtu mwenyewe Nandy kushuka katika uwanja wa comment na kumjibu kwamba wote wanatakiwa kujua kwamba wasanii hawa bado wanaendelea kufuatilia interview na bado wanaendelea kufuatiliana. Lakini pia Nay ameambiwa apunguze wivu. Nay wa Mitego ni msanii ambaye alifanya vizuri sana hapo kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi Billnas pia heshima yake imezidi kuwa kubwa na anaendelea kufanya madili yake mawili matatu, chuo kwa chuo, mziki wake, lakini pia biashara zake. Kwa hiyo wasanii wote hawa ni bado wanajitafuta katika industry ya bongo, kwenda mbele zaidi, japokuwa tayari kila mtu ana mafanikio kwa upande wake. Jina langu ni Teddy Allen, mpaka wakati mwingine, asante sana kwa kuwa mdau. Endelea kutufuatilia katika YouTube channel yetu, please subscribe, lakini pia kule Instagram tunapatikana kama PMTV2_.